Mama mzazi wa Fei Toto ameweza kuongea mambo mengi sana. Of course sote tunafahamu kile ambacho ameweza kukizungumza kwa uchungu sana bwana. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana na siwezi kueleza yote haya, lakini sote tunafahamu kitu ambacho aliweza kukizungumza mama huyu mzazi kwa uchungu kabisa, uchungu wa mwanaye, ujue mzazi, ujue mama, wanasema sijui. Yes, Haji Manara kufuatia hili anasema why leo ndo ionekane aliteseka sana, aliteswa kwa njia gani? Hakulipwa haki zake gani za mkataba? Aliwahi kudhulumiwa chochote alichostahili? Aliwahi kunyimwa chakula kambini au bonasi zinazopewa na wengine? Kuna mshahara wote au hata posho yoyote aliwahi kunyimwa? Na kwa nini hizi klipu mara nyingi zinatembea siku kama jana ambao ni kuelekea kesi? Dhamira yake ni nini? Anahoja Haji Manara. Hivi baina ya pande mbili nani anayestahili kulalamika na nani aliyedhulumu wenzie? Hiyo haki Mungu anayemlilia anazijua nafasi zetu na tujue tulivyofanya, tumlilie kwa misingi sahihi, sio kutafuta huruma siku moja kabla ya hukumu. Ni kutoa shinikizo kwa mamlaka bila sababu, na kuna watu hii imekuwa desturi zao, ili ajue mwisho unakaribia. Na kwa kesho amenielewa akisema tuache vyombo vifanye kazi yake. Unateswa vipi kwa mkataba uliosaini mwenyewe kisa una ofa nyingi ndio leo ionekane mtu anateseka? Mungu gani unayemlilia? Akiweza kuandika hapo, haki ni pande mbili, shilingi tu napodai kufahamu kwa wale upande mwingine nao wanastahili haki. Nimalize kwa kuweka wazi, unapopata sehemu nyingine yenye maslahi kwako ni vema ukafata taratibu za kisheria. Kuja mitandaoni kusema uliteseka sana bila kutaja hayo mateso, kisa huko kwingine maybe kuna ahadi kubwa ni kutowatendea haki wanavyomlilia sijui muumba kitu gani. Amesema hapo Haji Manara alikiuka mkataba ndio wanaenda kudai haki. Seriously? Akiweza kuuliza, yani ushindwe kusave contract yako kisha uje kutafuta sympathy huku na bado useme kulikuwa na mateso yatajwe hapo hayo mateso. NB haina uhusiano na mtu, nimejiandikia tu na vitu kama hivyo, lakini yote ni kuhusiana na issue ya Fei Toto na naweza kumchana Fei Toto, na hapo amezungumza na Fei Toto kwamba si mama yake aliyezungumza, ni Fei Toto ndiye ambaye amewasilisha kupitia mama yake. Anyway, ipo hivyo, so tutafahamu kile ambacho kinaendelea. Sisi tupo hapa, tutakufahamisha. Stay tuned, subscribe kama hujafanya hivyo, washa notification kabisa. Kesi yote tutakufahamisha hapo, kitu chochote ambacho kitaendelea kuhusiana na issue hii ambayo imekuwa ni kubwa sana. Sisi tuko sako kwa bako kukupa update kuhusiana na issue hii. Cha msingi endelea kuenjoy video zetu.